الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu أخلاق حملة القرآن للإمام الآجري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita babu fadli man taallama alqur'ana wa 'allama, mlango unaozungumzia fadla ya mwenye kujifunza Qur'an kisha akaifundisha Qur'an. Tukasoma baadhi ya ahadith alizoziorodhesha al-Imam al-Ajurri rahimahullah, na leo biidhnillah tumalizia hadithi ya mwisho katika mlango huu. Qala rahimahullah: حدثنا أبو الفضل جعفر بن محمد الصندلي قال حدثنا زهير بن محمد قال أخبرنا عبد الله بن يزيد المقري قال حدثنا موسى بن علي بن رباح قال سمعت أبي يقول: سمعت عقبة بن عامر أو سمعت عقبة بن عامر رضي الله عنه يقول: خرج إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن في الصفة. الصفة معروفة، kulikuwa na masahaba ambao hawakuwa na makazi baada ya kufanya hijra kwenda Madina, maskini. Mtume sallam akawawekea sehemu nyuma ya msikiti wake, ikawa waishi katika sehemu kama ile, wajulikana kama ashabu as-suffa. فقال: أيكم يحب أن يغدو إلى بطحان أو العقيق فيأتي كل يوم بناقتين كوماوين زهراوين. Hawa wanaozungumziwa hapa ni ashabu as-suffa, walikuwa fuqara almuhajirin, ni watu mafakiri, wengine hawamiliki isipokuwa ile nguo waliovaa peke yake ndio wanachomiliki. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia: ayyukum yuhibbu an yaghduwa an yakhruja fi as-sabah al-bakiri, ni nani kati yenu nyinyi anayependa atoke asubuhi ya mapema ila Buthan au ila Aqiq, aende sehemu inayojulikana kama Buthan au ila Aqiq, wahuma wadiyani ma'rufani fil Madina, mabonde mawili yajulikana katika mji wa Madina. Fayati kila yawmin binaqatayn. لعل النبي صلى الله عليه وسلم خص هذين الموضعين بالذكر لأنه مكان لتجمع الإبل أو فيهما سوق لبيع الإبل وشرائها. Huenda Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusisha kutaja sehemu hizi mbili kwa sababu hukusanyika ngamia katika sehemu kama ile, au ni sehemu ambazo walikuwa wakiuza na kununua ngamia watu wa Madina. Nani kati yenu nyinyi anayependa kwenda huko kisha akirudi akarudi kila siku na ngamia wawili bure? Kauma waini zahra waini, Kaumawaini, annaqatul kauma ay adhimatu sanam, yule aliye na nundu kubwa, na kila ngamia akiwa na nundu kubwa huwa ni mzuri zaidi, bimaana amenona zaidi. Zahrawaini, qawluhu zahrawaini annaqatu az-zahra allati tamilu ila albayad min kathrati simaniha, namna alivyojaa mafuta alivyonona, amili katika kwenda kuwa kwenye rangi ya weupe, namna yule ngamia alivyonona. Mtume salama waambia hao masahaba, ni nani kati yenu nyinyi apendelea atoke asubuhi ya mapema aende Buthan au Al-Aqiq, arudi na ngamia wawili, tena walio na nundu kubwa, na namna walivonona mpaka waelekea kwenye kuwa weupe. Fayakhudhuhuma fi ghairi ithmin. Hapa kabla wal maana ayyukum yuhibbu an yadhhaba ila hadha al-makan alladhi tatajamma'u fihi an-niyaq wa ya'khudh kulla yawmin naqatayn saminatayn. Nani anayependa kwenda katika sehemu hii ambayo hukusanyika ngamia, akachukua kila siku ngamia wawili walionona, ngamia wawili walionona bure? Kwa mfano ungeambiwa mbuzi wawili walionona, semaje? Ukosi kila siku utakwenda. Napenda mbuzi kweli kweli. Haya, kila siku tena. Sasa hawa ngamia wakubwa wale walionona bure, nenda kachukue pale wawili ukirudi. فيأخذهما في غير إثم، أي من غير أن يكون أخذها سرقة أو غشا أو احتيالا أو نحو ذلك فيأخذها حلالا بدون إثم. Yani bila ya kuwa amewachukua wale ngamia kwa kuwaiba, wala hajamfanyia mtu ghushi, wala hajamfanyia hila mtu yoyote au mfano wake, awachukua halalan tayyiban biduni ithm, bila ya dhambi, awachukua wale ngamia. Kwa kweli kila mtu akisikia maneno haya atamani, na haswa iwe ni ashabu sufa, watu ambao ni mafakiri, na anayewapa habari hizi nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayakhudhuhuma fi ghairi ithmin wala qat'i rahim, ay wala yuwallidu akhdhuhu laha وكثرة هذه النياق التي يأخذها كل يوم شحناء بينه وبين قرابته أو تقاطعا. Sema na isizalishe kule kwenda kwake kuchukua hao ngamia, na kila siku akienda akichukua mpaka wakawa wengi, isiyo itasababisha chuki baina yake na jamaa zake na kukatana. Fakathiru minan nas taqa'u bainahum alfitna washahna walhasad, wengi katika watu tokea baina yao fitna na chuki na hasad. Faidha urifa au idha urifa ahadu qarabatihim bikathrati malin, yani wakijua jamaa yao mmoja ana mali nyingi, basi waanza kumhusudu. Fayahsudunahu waqad yu'dhunahu, wamhusudu na pengine wamuudhi haswa kwa njia yote ile, njia moja au nyingine. Kwa nini? Kwa sababu amekuwa na mali. Hili jambo liko. Kwa nini mtoto fulani amefungukiwa? Kwa nini si mtoto wangu? Mara tu chuki zaanza katika. Sasa Mtume sana wasema hii lakini haileti chuki. Hii haileti chuki. Kila siku atapewa ngamia bila yeye kuwa amewachukua kwa dhambi, na pia hakuna chuki itatokea baina yake yeye na jamaa zake. Qala qulna, masahaba waliposikia maneno akamwambia qulna kulluna ya Rasulullah yuhibbu dhalika, sote tupenda jambo hilo. Hivi mkweli iko ngamia twende tukachukue kila siku ya Rasulullah? Qala, sasa sikiliza maneno haya. Fala an yaghduwa ahadukum ila almasjidi, ay yadhhabu bakiran ila almasjidi, mtu aende mapema msikitini.
Fayataallama ayatayn min kitabillah, aende akajifunze aya mbili tu katika kitabu cha Allah, khairul lahu min naqataini, khairul lahu min naqataini, ni bora kwake yeye kuliko ngamia wawili. Hizo aya mbili za Qur'an akijifunza ni bora kwake yeye kuliko ngamia wawili. Wa thalathun khairul lahu min thalathin, na aya tatu akijifunza ni bora kuliko ngamia watatu. Wa arba'un khairul lahu min arba'in, na akijifunza aya nne ni kheri kwake yeye kuliko ngamia wanne. Wa min a'dadihinna min al-ibil, na kwa idadi ya zile aya ikiwa atajifunza 10 ni bora kuliko ngamia 10. Wa hakadha, kwa kadri ya vile atakavyojifunza ni kheri kwake kuliko hao ngamia. Falmuslimu alladhi yahfadhu ayatain min kitabillah, Muislamu ambaye ahifadhi aya mbili katika kitabu cha Allah, wayujahidu nafsahu ala fahmi maanihima, kisha akapigana na nafsi yake katika kuelewa maana yake zile aya mbili, khairul lahu min naqataini kaumawaini zahrawaini, ni bora kwake yeye kuliko ngamia wawili walio na nundu kubwa tena walionona mpaka wakawa waenda kwenye weupe. Tena wataallum thalathi ayat khairul lahu min thalathi niyaq, kujifunza yeye aya tatu ni bora kuliko ngamia watatu. Wa arba'i ayat khairul lahu min arba' wa min a'dadihinna min al-ibl, na nne ni bora kuliko ngamia wanne, na kwa idadi hiyo ya ngamia. Kila aya kwa idadi ya ngamia ni bora. Wa hadha alhadith fihi targhibun wa tazhidun. Ukiitizama makini hii hadith imekusanya vitu viwili, kuna mahimizo ndani yake na kuna tazhid, kumpa mtu zuhud ya kuacha jambo fulani. Targhibun fil Qur'an, tupewa raghba na kuhimizwa katika kushikamana na Qur'an na kujifunza Qur'an. Wa bayanun lilfadli alazim alladhi yuhassiluhu man yu'na bikitabillahi inayatan yawmiyya, mtobainishiwa fadhila kubwa ya yule ambaye ajifunza hii Qur'an na ana inaya na kitabu cha Allah kila siku, ajifunza kila siku na akisoma kitabu cha Allah kila siku. Wafihi tazhidun fi dunya wa mata'iha, na hapa tufundishwa zuhud, kuwa dunia si chochote na vilivyomo ndani yake. Hebu fikiria wewe leo ngamia ambaye ana sifa hizi alizozitaja Mtume sallam aweza kuwa bei gani wewe? Nyi mwajua kama kuna ngamia mpaka wafika milioni ya Saudia riali, ama mjaona zile ile minada ikifanywa? Sasa huyu aliyemtaja Mtume sallam ana sifa zote za kuwa na bei hiyo, na aya moja katika kitabu cha Allah ni bora kuliko hiyo. Si chochote dunia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huifananishi na kusoma aya moja pekee katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Je, Muislamu usiyejua kuisoma Qur'an wajifunza aya ngapi kwa siku? Una inaya wewe na kusoma kitabu cha Allah kila siku aya moja tu? Alafu hapa pia tuna faida kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam fala an yaghduwa ahadukum ila almasjidi, msikiti wakati wa Mtume sallam ulikuwa ukitumiwa katika kuwafundisha watu. Bimaana msikiti wa Mtume sallam ulikuwa ndiyo sehemu ya kufanya ibada ya swala, na ndio ulikuwa sehemu ya Mtume sallam kuwafundisha masahaba wake, na ndio sehemu masahaba walikuwa wakifundishana Qur'an, na ndiyo sehemu ambayo kukitokea jambo lolote kubwa Katika serikali ya Kiislamu huzungumziwa ndani ya msikiti. Kiufupi, kwa mfano ukiona ofisi za serikali ziko nyingi, basi zote wakati ule zilikusanywa ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana kila jambo linalohusu Waislamu lamaliziwa pale ndani ya msikiti wa Allah. Leo misikiti yetu, je, twaitumia kwa kadri ya vile tunavyoweza na Allah alivyotuwezesha katika kuufaidisha umma? Mbali na ibada adhimu ya swala ndani ya misikiti, ambao ni miongoni mwa sababu kubwa za msikiti kujengwa ili watu waswali, kuna suala la taalimu. Yatakikana misikiti itumike katika kuwafunza Waislamu dini yao. Leo misikiti mingi baada ya swala khalas, watu washazima zima mashini, kila mmoja elekea kwao. Pengine mtu aweza kusema lakini mimi nikisimama nikisomesha hakuna anayekaa kusikiliza isipokuwa wachache. Watosha hao wachache wanaosikiliza. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan. Hii iweke kwenye macho yako, mtu mmoja peke yake wa kutosheleza, si lazima wawe 10. Je, wakiondoka wote, chukua msaafu, kaa chini, soma basi. Hawataki shauri zao. Lakini mimi nimesimamisha darasa za someshwa katika misikiti yetu. Kwa maimamu, narudi yale maneno niliyozungumza jana, sijui kama ni juzi. Tuache uvivu. Misikiti iwe ni sehemu ya kusomesha watu. Na nyinyi maamuma, usikae ukabaki wewe hujui kusoma wakati misikiti imefunguliwa katika kusomesha watu. Msikiti pale unaposwali, mashaallah, kwa mfano kuna tulab alilm ambao wako tayari wakati wote kukufundisha wewe. Kwani utachukua muda gani kwa siku? Labda dakika 10, robo saa, dakika 20, nusu saa kwa siku. Ujifunze aya 1, 2, 3, polepole zikusanyike mpaka mwisho umalize Qur'an nzima. Lakini leo utaona watu wazembea sana katika suala la kujifunza kusoma Qur'an. Na mimi nashangazwa na baadhi ya watu, mtu yuakiri kwa yeye hajui kuisoma Qur'an na hana juhudi yoyote anayoifanya katika kutaka kuijua kuisoma Qur'an. Haya ni makosa makubwa sana na ni kuzembea kukubwa ambapo hatakikani Muislamu awe hivyo. Kwa hivyo msikiti wa Mtume sallam ulikuwa ukitumika kwa kazi hiyo. وفيه أن المسلم لا بد أن يكون له حظ من القرآن في كل يوم. Na hapa pia tupata faida kwa Muislamu lazima awe na sehemu katika Qur'an kila siku, taalluman lilhurufi walilmaani, ajifunza herufi bimaana kuisoma na ajifunza maana ya kile anachokisoma. Walau ayatan au ayataini au thalathan, hata kama ni aya moja au mbili au tatu. Hivi mtu basi ashindwa kufungua tarjama ya Kiswahili akasoma akaelewa tu mwanzo Kiswahili. Na siku hizi kuna baadhi ya tarjama hazikosi kuwa na makosa, lakini kuna baadhi ya tarjama zina afadhali, kama kwa mfano ile ya Barwani. Ukiangalia kule chini kuna tafsiri ya aya, maelezo sio kamili, ukasoma ukaelewa aya moja ama mbili basi. Na kuna tarjama nyingine mpya nimeiona ya Sheikh Nasr Khamis, ambayo ukiangalia ile tarjama kikweli sio tarjama, ni tafsiri. Iko kwa PDF, sijaona hard copy, lakini PDF nimeiona. Mtu akisoma kile Kiswahili pale ya ile aya aielewa ile aya maana yake nini. Kila siku mtu akisoma aya moja au mbili au tatu tu basi amezielewa maana yake. Kila siku ni khairi kubwa sana. Walau ayatan au ayataini au thalathan, fa inna qalilan min alayat ma'a almudawama yakunu bisanawati kathiran. Kule kusoma hizo aya chache pamoja na kudumu kila siku, baada ya miaka utakuta zile aya Zimekuwa nyingi, bali mwisho wa kuisha umemaliza Qur'an kuisoma. Rudi tena, sababu binadamu usahau. Aweza kuwa umesoma tafsiri yake, baada ya kipindi imekuponyoka, umesahau. Kwa hiyo warejea tena, wasoma kujifunza herufi zake, namna ya kuzitamka, na pia wajifunza maana yake kile unachokisoma, sababu ndiyo malengo kila siku, hata kama ni aya moja. Na hii ni neema kubwa sana Muislamu ataipata kwa kufanya kitendo kama hichi. Kwa hiyo lazima Muislamu ajiwekee sehemu katika Qur'an, na hasa tulab al-ilm. Chukua tafsiri ya Imam Sa'di, na leo kuna tafasiri nyingi sana muyassar zile, sema zile tafsiri iko katika hamish ya Qur'an. Kila siku talib ilm soma safha moja ya Qur'an na tafsiri yake basi, huku waendelea kama ni hifdhi, kama ni kusoma ile kawaida juzuu 3, 4, 5, soma zile, lakini safha moja tu uielewe maana yake kila siku. Safha moja tu yatosheleza kwa talib ilm. Ukija ukiangalia baada ya muda umepitia Qur'ani sehemu kubwa, bali uweza kuimaliza yote, umesoma maana yake, na huku waendelea kusoma, haina shida. Weka wakati wa kusoma tafsir na weka wakati wa kusoma Qur'an, kama ni tilawa ama ni kusikiliza muraja hifdhan wa hakadha. Lakini Muislamu lazima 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 ajipange kila siku aisome Qur'ani. Ni wajibu kwako wewe ujiwekee nafsi yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mwongozo ambao Allah amekupa wewe, lazima usome ufuate, unabudi. Si khiari kuisoma Qur'an na kuifuata, si khiari. Bimaana si khiari kwa amista kuisoma Qur'an. Ni kitabu Allah amekiteremsha ili wewe ukifuate. Sasa bila ukisoma utakifuata vipi? Huwezi kukifuata. Kwa una uwajibu wa wewe kukisoma hiki kitabu na kukifuata. Kila Muislamu ana uwajibu wa kuisoma Qur'an na kuifuata. Kwa usikubali kubaki nyuma. Misikiti ya masalafi imefunguliwa sasa hivi, kuna tulab ilm wasomesha. Wachana kama wasomesha wa mahizbi na masufi, achana nao. Watu wa bid'a hawana habari na umma, ukioza muozo uona habari hawana. Wao hata haiwagusi. Mwanzo ukiwa hujui ndo kheri, maana yake utamwita akuzungue kila siku. Aje na kikoti chake pale akuzungue, alafu akwambia unajua zunguo hili bei gani hili? Hili zunguo bei kadhaa, lipa. Ah, basi maalim, mwalika maalim. Mimi nataka uje kule kwangu nzungulie nyumba yangu mimi. Sawa sawa. Sasa huyo atataka lini wewe uje kusoma Qur'ani? Baki hivyo hivyo, hujui chochote. Wengine wakwambia baki hoko hoko. Ushamsikia yule mmoja sema hivyo. Hoko hoko kwenye ujinga wako. Ili yeye kila siku abakie juu yako. Fungueni macho Waislamu. Fungueni macho yenu. Misikiti ya masalafi yasomesha, alhamdulillah, jazahumullahu khairan. Na hakuna siku utakwenda kwa talib ilm salafi kikweli ukamwambia mimi sijui kusoma Qur'an akakataa kusomesha. Atakaa na wewe chini akusomeshe. Unampa ukumpa yeye hajali, shauri yako bwana. Atakaa chini akusomesha. Lakini tukae tupange. Sasa wajua bana kuna sijui nini, kuna vitu gani? Inshallah utosikia maneno hayo. Una sababu gani ya kukimbia? Hupigwi mkuki. Kwa masalafi hupigwi mkuki, alhamdulillah. Hata siku moja. Na akikupigia mkuki njoo tuambie kama kweli huyo. Tutaka tumuone salafi yupi huyo. Ana matatizo yule. Njoo kwangu usome alafu anza kupanga barnamiji zako pale. Ikiwa mtu mwenyewe kwa khiari yake amemwona yule talib ilm dhaifu, acha nimsaidie angalau apate kununua vitabu na kujisaidia, la bas, wala atakwambia nipe hiki nipe kile hata siku moja. Alhamdulillah. Unampa hayo, ukumpa ni jukumu lake yeye kukusomesha wewe. Hilo ni jukumu lake yeye kukusomesha wewe. Na ili kila talib ilm salafi alijua jukumu lake. Na wala hakuna makosa lau kama mtu atasema kuwa mimi nitakusomesha Qur'an lakini kwa kunilipa, La basi wako katika salaf ambao walisomesha Qur'an kwa mshahara, na leo ndio inavyofanyika katika wewe utakale nini yule mwalimu wa Qur'an yuko madrasa pale amekaa kazi yake kusomesha watoto asubuhi mpaka jioni. Ili ikiwa ni hivyo basi kila mtu afanye shughuli zake, kwa mfano kutokuwa tena na madrasa, kisha atasomesha kwa khiari yake baadaye jioni, kwa huruma yake atasomesha. Na hili pia upande wa pili atakamliangalia hao walimu wa Qur'an, pamoja na kuwa pengine mtu labda akwambie kitu, wewe mwenyewe jikisie, kwa sababu ile Qur'an anayokufundisha huwezi wewe kumlipa. Wallahi huwezi kumlipa mwalimu wa Qur'an hata siku moja. Qur'an haina bei bwana. Qur'an haina bei. Mtu akufundisha wewe kusoma Qur'an ni khairi kubwa sana. Wallahu musta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.